Yeah, hello. Leo nataka tujifunze namna ya kutengeneza editing picha fulani za kuedit amazing picture. Rahisi tu, tunatumia program inayoitwa Adobe Photoshop CS2 na nitakuonyesha namna ya kutengeneza, ni rahisi sana. Hatua ya kwanza utaenda kufungua programu yako ya Adobe. Double click, fungua hapo programu yako ikiwa ina load. Ya basi program bado inaendelea, na ukishakisha kufungua hivyo, basi chukua picha ambayo unataka uiedit. Kwa mfano hii hapa, nitai open with Adobe CS2 hapo ya picha hii hapa. So ninahitaji kuweka kichwa hiki ni kuweke katika umbo la mtu mwingine. Sasa nitalitafuta hilo umbo la mtu mwingine na mavazi, na nitaenda katika nipo ya save mimi katika local disk D, kwenye background hapa kuna kaa, kuna suit kiume. Kwa hiyo hii ndio nitakayoibeba kuiweka kwenye Adobe. Nitaonyesha hapo baadaye, nitaachia mouse yangu. Kwa hiyo nitachagua suti ambazo zimeshafanyiwa editing zikatolewa vichwa zikabaki hapo, na wengine baadhi naona kuna mmoja hapa bado kuna sura yake. Okay. Sasa nitahitaji kuchukua moja wapo. Kwa mfano niangalie hii hapa, hii ni layer gani? Okay. Okay, nataka nijue hii ni layer gani. Ukiangalia hapa pembeni hapa kuna layer nyingi, kwa hiyo kuja kuijua hii ni ipi, una right click kwenye hiyo unaoipenda, inakwambia hii ni layer 31. Kwa hiyo utakuja huku angalie katika layer 31 niko wapi? Layer 31, 31, 32, 31 hii hapa. Kwa hiyo nikikliki hivyo, nikija kwenye kumove huku nitaiona yenyewe inacheza. Okay. So nitahitaji kuchagua pia background ya kumweka huyo mtu. Kwa hiyo nitakuja pia katika background hapa, nitachagua background zangu nazozihitaji. Kwa hiyo nimweke wapi? Kwa hiyo nikachagua kumweka katika hii, baadaye na rusha hii hapa. Kwa hiyo inafungua namna hiyo, nitamweka maeneo haya. Okay. Basi wakati hiyo nimeshaichagua suti yangu, nitaileta hapa. Kwa hiyo itafungua kwa namna hiyo. Kwa baadaye nitahitaji kuedit niweke vizuri. Umeona nilipoenda edit, free transform au control T, tumia keyboard yako hapa. Kwa hiyo ukishafanya hivyo tayari umemaliza, unaanza kuzisogeza kadri unavyoona itakaa vizuri. Ya. Kwa hiyo unasogeza hapo kwa namna hiyo na umeweka vizuri tu ya, kisha mtu wako anakaa vizuri. Baada hapo bonyeza hapa hivi, hapo itakuwa kwa apply, cancel, don't apply. Kwa hiyo tuna apply hapa. Kwa hiyo mtu wetu picha tayari. Kitu tunahitaji kuweka kichwa hapo. Tutaangalia kichwa cha bwana mmoja rafiki yangu anaitwa Bwana Boaz. Kwa hiyo nitahitaji kukata huku pembeni baki na kichwa, nitachukua hii hapa au ile magic yetu, right click hapa, magic eraser, kwa sababu ni rangi moja pembeni, nitumia hiyo, unakata namna hiyo. Lakini bado tena pembeni kuna rangi fulani inaendelea kuwepo, kwa hiyo sio nzuri sana. Undo, edit, undo magic. Nitachukua hii eraser, nitazoom kidogo hapa, nitazoom kidogo alafu tuanze kukata kwa style ambayo nataka tupate background baadaye. Kata hapo ya. Okay.
Takuja kata, kata, cut. Kama umekosea, tumia backspace kurudi. Backspace inakurudisha hivyo ya kwenye keyboard yako. Kwa hiyo unarudi unachonga vizuri tena ya kwa vizuri. Kata, baadaye unaunganisha ili itoke pembeni pale vizuri. Una right click feather, kwa unaweza kuweka pics kadhaa au ukaweka hiyo moja, sawa. Okay, baadaye una backspace kwenye keyboard yako, tayari umekwisha futa background. Ukizoom hivi nakuta hiyo kuna right click, una deselect kutoa huo mzunguko kwa hivyo. Kwa hiyo utakuja uchukue hii hapa move, baadaye utaileta kwenye picha yetu huku, kwenye ile ya kwanza tunahitaji kumweka huku hiyo sura tutaka kuiweka hapo. Kwa hiyo tutahitaji ku free transform hapa ya tutaipunguza hivyo kwa style ambayo tunataka kulingana na umbo la huyu bwana. Kwa hiyo hii hapo ina apply. Kwa hiyo zoom, zoom, sogeza karibu. Kwa hiyo edit, free transform, sogeza vizuri huyu mtu akae hapa kwa namna hiyo. Chini. Kwa utaona inatokezea kwa mbele hapa kwa mbele. Sasa tutahitaji kuweka kwa nyuma yake kule ili hii ifunike kule. Kwa hiyo utachukua, utakandamiza hii, unaiweka kwenye ile ya unaisogeza kwenye ile ya hapa. Umeona kilichotokea? Kwa huyu anaonekana kule nyuma tena. Kwa hiyo utakuwa umefanya kitu kama hicho. Baadaye sawazisha vizuri hapo. Okay. Na tazoom kidogo hivi kuangalia, je, inaendana, kichwa kinaendana na mwili. Kwa hiyo utaona bado kidogo, una zoom tena, unarekebisha na pale ambapo unaona kuna uhitaji wa kurekebisha. Kwa hiyo ya tuna zoom kidogo hapo. Unaweza kutumia zile arrows za kwenye keyboard kupeleka juu, kupeleka pembeni, vitu kama hivyo. Okay, let me undo this first. Yeah. Apply hivyo. Okay, tazoom kurudisha, inaonekana ni mtu. Kakichwa kake kanaonekana kakubwa kakubwa hapo hivyo. Ya, tutahitaji kapandisha juu kidogo kakae sawa. Then pembeni hapo utaona kuna hiyo kona, tutahitaji kuikata na zenyewe hivi inavyotokezea hivi. Kwa hiyo chukua cut, angalia.